Utulivu.
Safi! Rayvanny hoye! Simba safi! Safi sana. Sasa ndugu zangu, sisi wengine huwa mnatusikia mara kwa mara, lakini leo wako watu ambao tunataka tuwasikie, lakini pengine wakipata fursa kidogo pia watuimbie, watuonyeshe mambo ya kesho pale Sokoine. Na mimi niwashukuru wana Mbeya kwa kujitokeza kwa wingi sana kumpokea Rayvanny, mtoto wetu, kijana wetu. Amefanya vizuri sana na amekuja na bosi wake. Ni heshima kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana vijana wetu na wanaonyesha mfano mzuri. Hapa leo tuko kwenye mazingira ya shule na walimu pia wako hapa na wanafunzi. Rayvanny na Diamond walikuwepo hapa kwa wingi, lakini sasa wakubwa wamewasukuma mbali kidogo. Kwa hiyo mfahamu, wanafunzi walikuwepo hapa kwa wingi sana kuwapokea nyie kaka zao. Sasa mimi nataka niwaombe kwanza ninyi kaka zao, hawa watoto wanajifunza mengi kutoka kwenu, na haya ambayo yamesomwa hapa na mwalimu wa Nzonda Haki, lakini pia mwalimu wa shule hii ya Nzovwe, changamoto zilizosomwa hapa, wanatamani wasome mazingira mazuri, na ninyi mnao uwezo wa kubadilisha kama walivyoimba kwenye shairi. Sasa Mbeya hoye! Sasa mazingira haya, hii ni mara ya kwanza homecoming, lakini sisi wana Mbeya tunatamani tuwaone na maeneo mengine. Hii shule ya Nzovwe ina shule jirani yake tu hapo, na pale kama wangeweza wangeleta risala. Kwa mimi nataka niwaombe ninyi vijana wangu, wadogo zangu na wengine kwa umri watoto wangu, niwaombe huu usiwe mwisho wa kuja si tu Nzovwe, lakini kuja Mbeya kutusaidia, kwa sababu kwenye maeneo mengine pia changamoto zipo. Nzovwe hoye! Mbeya hoye! Simba safi! Aya, maana Simba ndo mfalme jamani, ukimwona mfalme unaeleza yote hapa hapa. Kwa hiyo sasa leo sitataka kueleza orodha ya shule zenye changamoto, kwa sababu mimi nimeshapita shule nyingi, lakini kwa sababu si mnaona nimekaa nao huku mbele, nitawapa yote, na naamini kwamba wao watakapokuja hapa watasema wamenisikia niliyowaambia na watayafanyia kazi. Simba oye! Rayvanny hoye! Sasa mimi nimepewa kazi ya kuwakaribisha. Niwaombe ndugu zangu, kabla sijamleta Rayvanny hapa, tujitokeze kwa wingi namna hii na kuzidi. Siku ya kesho pale Sokoine tuwaonyeshe heshima wana Mbeya tulivyompokea Rayvanny. Kesho tuwai Sokoine tukawaonyesha heshima. Na jambo lingine atasema yeye mwenyewe, lakini pengine nimtangulie kidogo. Nimtangulie kidogo. Hawa vijana hawajaenda mahali wakafanya show bure, lakini heshima ya Rayvanny Mbeya wanafanya show bure. Kwa hiyo jamani, hii furaha mlionayo leo muendelee nayo. Nimlete kwenu kwa sababu sasa hapa mgeni rasmi ni Rayvanny. Kwenye itifaki zile zingine ilibidi aongee Simba kwanza, alafu ndo afuate Rayvanny. Lakini sasa kwa itifaki ya leo na kwa sababu Simba ni bosi wa Rayvanny, tutampa heshima yeye ya kuongea mwisho. Aje kwanza Rayvanny hapa azungumze nasi. DJ tuletee Rayvanny ateteme hapo mbele.
Wote mikono miwili juu. Wote mikono miwili juu. Wote mikono miwili juu, sema hey! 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 Kweli. Lakini kabla sijafika huko nishukuru Mheshimiwa Naibu Spika Tulia kwa kufika hapa. Nishukuru waheshimiwa wengine, mzee wangu Siombe nimekuona. Lakini pia nimshukuru Mama Tofa, Mama Nego nimekuona. Lakini pia kwa dhati kabisa nimshukuru kaka yangu, ndugu yangu, bosi wangu au Sobana Simba Diamond Platnumz. Yeah, nawashukuru wote kwa kufika katika eneo hili. Kwa changamoto nilizozisikia mimi kama Rayvanny, kwa sehemu ya uwezo wangu mdogo ambao nilionao, naweza nikafanya vichache ambavyo naweza kuvimudu. Kwa sababu tuko na, kwa kupitia muziki tunaofanya tunakuwa tunajuana na watu wengi tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti, ambao ningetaka wanipe hela, ningesema wanipe hela mimi tu nikafanya vitu vyangu, lakini nikasema hapana, kuna ndugu zangu wapo wana shida, kuna ndugu zangu wapo wana uhitaji, au sio? Kwa hiyo nimesikia pale wamesema kuna uchakavu wa hivi, kuna uchakavu wa hiki, kuna uchakavu wa kile, kuna uchakavu wa kile. Mimi nikishirikiana na Kora Paint tutapaka rangi shule nzima. Tutapaka rangi shule. Lakini pia kwa sababu nimesikia changamoto za Nzonda yake, ambayo ni shule yangu pia, nikushukuru mamangu Nyarusi, nimekuona. Lakini pia ni shule yangu, mimi nilikuwa kipindi cha kina Mtawa nyuma kidogo. Kwa hiyo kwa sababu kuna ujenzi ambao utakuwa unafanyika, nimeona kwa mimi kama Rayvanny nitatoa tani 5 za simenti kwa ajili ya ujenzi. Yeah. Lakini nisiishie hapo, nikasema hapana, mimi sio tajiri hivyo kwa sababu nitakuja nitafanya vitu vyote. Nikatumia tekniki zangu, nikamwambia ndugu yangu kuna shule huko, ndugu yangu kuna watu huko. Tunaenda, nikasema tunaenda kwa sababu amepokelewa leo kutoka airport, lakini hajaenda hata hotelini, kasema anakuja kuwaona watu wa Nzovwe kwanza. Kwa hiyo kama Rayvanny nimeongea, naamini na yeye atakuwa na vingi sana vya kuongea. Kwa hiyo watu wangu msio na wasiwasi, naomba nimlete
Zombi baba lao, Magufuli baba lao, wasafisha malao, ngoma kwa ngoma ni kopokopo, leo ndamito kesha pepo, watasambazia moja marini. Mmechoka eti mnataka lala, janga zimezidi, kuzima muziki asante. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Dangote baba lao, Simba baba lao. Dangote baba lao, Rayvanny baba lao, Mbeya baba lao, Nzovwe baba lao, Zombi baba lao, Magufuli baba lao. Mimi kwanza kabisa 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 niwashukuru nyinyi wakazi wa Mbeya. Mbeya, Nzovwe. Ndaga fujo, ndaga fujo, ndaga fujo. Kwanza kabisa niwashukuru sana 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 kwa mapenzi yenu na support yenu kubwa kwa kijana Rayvanny. Sisi kikweli mimi muda mrefu sana sija kufika Mbeya, na hata kama nimesha kufika sija kukutana na ndugu zangu hivi, na siku zote nilitamani sana kuja, ratiba zikawa zinabana sana, ila Rayvanny alisema piga huwa nitahakikisha na kupeleka Mbeya nyumbani. Lakini asikwambie mtu, hata ukienda sehemu yoyote, kama nyumbani kwa watu wampokee mtoto wao huwezi kujisikia vizuri. Kwenu nyinyi mnampokea mtoto wenu Rayvanny. Kilichonifurahisha zaidi, Acha tu nyinyi, lakini hadi viongozi nao wanamsapoti mtoto wao. Ni baraka kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tulia, nakushukuru sana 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 kwa sababu najua una majukumu mengi sana na viongozi wote wamekuwepo hapa, lakini kwa mapenzi ya mtoto wenu, mapenzi ya muziki wetu wa Bongo Flava, mapenzi kwa vijana wenu, leo hii mmekuja kuungana na sisi katika kumleta kijana wetu nyumbani arudi kwao. Na angekuwa mtu mwingine, Rayvanny sikukuu Christmas ya kosi show, booking zake nyingi, lakini akasema mimi nitaacha show, sitaki hela yote, nataka niende Mbeya nikaimbe bure. Rayvanny, nakupongeza sana. Ni wachache ambao wanaweza kaenda kwao. Kwanza kukumbuka tu kwenda nyumbani ni kitu adimu sana, lakini alisema mimi nitaenda nyumbani, licha ya kwenda nyumbani nikifika pale sitaki niwalipishe senti 5 watu wangu wa Mbeya, kwa sababu najua ingesema kiingilio nyinyi mngelipa kwa sababu mnampenda, lakini akasema kile kiingilio ni mara 10 mimi nikawaachia nikawafurahishe tu wafurahi na mimi niridhike. Maneno yake hayo yalinigusa sana. Nikamwambia mdogo wangu, support yangu unayo. Kama na ratiba yote nitavunja, nitakuja nikusapoti bega kwa bega nikitoka hapa Kigoma, si ndio? Lakini tulipofika hapa, kwa upendo wa viongozi wetu tofauti tofauti, unajua unaweza kukutana na kiongozi yeye akajijali yeye tu, lakini viongozi wa hapa ni viongozi ambao wako makini, wanafanya kazi kwa sababu ya wananchi, na ndio maana alipofika akatuambia vitu ambavyo changamoto za wananchi. Ndugu zangu wa Mbeya, niwaambie kitu kimoja. Iko wapi? Naomba ile karatasi kwa kwa kibomoka mara kwa mara wakati wa mvua, uchakavu wa sakafu madarasa, upungufu wa matundu ya vyoo ya wanafunzi 27, mahitaji ni matundu 42, yaliyopo ni 15, uchakavu wa ofisi za walimu, uchakavu wa choo cha walimu, uchakavu wa madirisha, uchakavu wa paa la shule, sehemu kubwa inavuja, ukosefu wa umeme, ukosefu wa jiko la kupikia, ukosefu wa store. Kiukweli tukiwa kama vijana ambao tunasapotiwa na ambao tunaunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu serikali imeweka vijana wote wasome bure, lakini kama sisi vijana ambao pia tunafanikiwa katika nchi hii, ni jukumu letu kuhakikisha tunaisaidia serikali. Tunahakikisha kwamba wananchi ambao wanasupport kazi zetu sisi, na sisi tunarudishia nini? Hii bajeti imeandikwa hapa, sisi tunalipa yote. Shilingi ngapi hizo? Shilingi ngapi? Naomba tu shule inaitwaje? Shule ya msingi Nzovwe. Mimi nachomba kiongozi wa kusimamia hili tunapotoka hapa, maana sisi inaonekana ni basha uongo uongo. Hakikishe tunaenda naye mpaka hotelini pale, hapo utaratibu kisha nakabidhiwa hizi fedha, na tunataka kuanzia kesho mambo yaanze kuonekana yafanyike. Na inapokuja katika nipe kidogo ni ambapo ndani yake kwa vitu vilivyoandika, nifungue kwa kidogo. Wameorodhesha hapa. Na kingine nilichowapenda, hawajataka kuandika bei za tamaa. Unajua mtu mwingine anaandika bei za tamaa mpaka sasa unamkatisha mtu tamaa. Wameandika vitu vya ukweli kwa sababu wanataka wananchi kweli wapate raha, watoto wasome, si ndio? Na sisi kama vijana ambao kama Rayvanny.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.